Madam, mimi nakupenda.
Mimi mwalimu wako wewe.
Ndio madam, kwani mapenzi yanachagua?
Sawa kijana, nimeelewa. Unaweza kuondoka.
Sawa.
Malaseko, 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 malaseko.
Jenifa, mfuko wa madaftari uko wapi?
Abe. Sasa mama swali gani hayo sasa?
Mfuko wa madaftari uko wapi?
Huko kwa Amina.
Ha. Kwa Amina?
Eh.
Unajisomea saa ngapi?
Mama mimi nimeshasoma sana mama, kwanza form 1 mpaka leo sijasoma.
Jenifa, Jenifa. Huu ni wakati wa kujisomea form 4 sasa hivi. Nikuulize swali dogo tu. What is biology?
Mama sasa form 1 kabisa jamani, sasa topic ya kwanza form 1 mimi mpaka leo nakumbuka. Wewe unakumbuka mambo ya nyuma. Mimi niulize lingine, mimi hilo sijui.
Yaani ndio wakati wa kujisomea Jenifa. Form 4 sasa hivi sitaki ujinga. Umenizoea vibaya. Anifuatie vocha ya Tigo.
Mama sasa vocha si unayo? Bado unayo ya nini sasa?
Anifuatie vocha ya Tigo. Nifuatie vocha ya Tigo. Alafu na kwa taarifa yako, mjomba wako anakuja.
Mjomba gani? Hey, mama mimi sitaki na mimi sitaki mama. Mimi mama mtoto anakuja mimi sijaandika sijasoma sasa mama ndo nini?
Umesema umesoma? Ah, anakuja. Kaniletee vocha. Niwaishie vocha ya Tigo.
Na kitaji hapa kwetu.
Jamani, uzazi huu. Bora hata mdogo wangu anisaidie.
Maisha yangu ya kwangu, elimu yangu ni ya kwangu.
Ah.
Wewe Jennifer.
Nini?
Hebu njoo.
Njoo wewe bana.
Njoo bana, nilikuwa na hilo ndo tatizo lako.
Amina haraka bana.
Anko wangu anatamani nisome tena kwa bidii.
Vipi kuna nini? Mbona sasa kelele na mama?
Asi mama kuna ameniagiza vocha bana.
Ngoja yani.
Asi ndio kumpigia mjomba anakuja tena yuko njiani. Mjomba yule Manjegeka si unamjua?
Wewe. Hebu acha.
Nimeponyesha vurugu yani. Ukitaka kwanza sijaandika sijafua chumba kitabu mimi sielewi sawa?
Nimekuja.
Ah, mimi naenda utajua mwenyewe.
Mara seco, mara seco, mara seco, seco, mara seco, mara.
Wewe bibi. Kwa ndio uliamua kunichoresha au sio? Ukaniona mimi kama mtoto?
Ndio salama.
Sio, kwa hiyo ndo salamu. Sikia, tunaenda tuende.
Sio kama mama kukuchoresha, kuna mjomba wangu anakuja na ni mkali. Ni mkali ile ile. Kwani ningetokaje nyumbani sasa?
Kwanza mjomba wako ni mchumba tu kwangu, umeelewa? Tunaenda tuende.
Sikia nitakuja baadaye.
Mbona angalia ukiona ni hapo?
Binti,
Abe.
unafanya nini hapa?
Natoka dukani afu ndio huyu hapa akanisimamisha hapa. Anaanza kuambia vitu mimi hata simuelewi.
Haya, nyumbani.
Ongea na yako.
Kijana. Na maana utambue kwa yule ni mwanafunzi. Naongea na wewe. Alafu yani mimi unaniita mchumba, si ndio? Kwani hujafunzwa?
Wewe mwana kusema nini? Tamiti, leo umeshinda.
Anko wangu anatamani nisome tena kwa bidii, anajitoa kwa ajili ya kwangu mimi.
Ndiyo mdogo wangu, karibu.
Asante.
Karibu sana, japo hujanikuta, nimeshafika karibu nyumbani.
Wala usijali kwa sababu wajomba pale wameshanipokea. Wamenipeleka peleka mputa mputa, unajua.
Tabia zao umeziona?
Nimeziona.
Umeziona?
Nimeziona.
Aisee, asante sana Mungu kwa kukuleta.
Asante sana. Sasa dada, kama tulivyoongea kwenye simu ni kwamba kule chuoni tumefunga na nimeomba field.
Ndiyo. Ndiyo.
Na katika field hii nimependa nikafanye kwa wajomba pale.
Wow.
Yeah.
Asante. Si mfly sasa?
Yeah.
Ndio, nashukuru sana maana kuwalea hawa bila baba mtihani.
No. Sahihi.
Mtihani sana. Karibu mdogo wangu.
Asante wajomba. Kuanzia kesho nadhani nyinyi wawili tutaanza morning prep. Yaani hiyo morning tunaamka, tunasoma, alafu ndo tunaelekea shuleni. Na hususan wewe wa kiume. Unaona mjengo wote kama huu mzuri hivyo. Inatakiwa usome kwa bidii na mama umri umeenda, umsaidie.
Ndiyo. Ndiyo.
Si ndio kaka mkubwa? Sasa dada, mimi niwaache maana naona muda umeenda, alafu nilikuwa sijajiandaa na kesho naingia ofisini hapo.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo ngoja nikajiandae.
Asante, wewe kajiandae.
Aya, asante.
Amina.
Aya.
Ni unaenda subiri kwanza. Mbona haraka haraka? Mama, sasa ungemwambia nikati. Mnataka kuanza mambo yenu. Ni hivi, amkeni mkalale ili mwahi kuamka asubuhi kwa ajili ya kujiandaa kwenda shule.
Hamna.
Inukeni mkalale. Mjomba kaja, na hiyo ndo kiboko yenu. Asante Mungu kwa kumleta.
Malaseko, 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 wanipatia elimu. Malaseko, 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 malaseko.
Wewe. Wewe. Huu ni muda wa kusoma. Umelala mpaka sasa hivi. Marahaba. Sasa fanya haraka, kamwite mwenzako tuingie tukasome.
Nani? Unataka nini? Hmm? Na nani? Ingia.
Maisha yangu ya kwangu, elimu yangu ni ya kwangu, ujinga wa nini? Anko wangu anatamani nisome.
Okay, Jennifer, welcome to morning speech.
Good morning, my fellow students.
Morning.
My name is Jennifer Edward. I am studying in form 4A. I'm here for morning speech.
My topic is about the environment. Environment was all around the people to combine in one area, and in the environment was the house, people, animals, flowers, and the others. Houses help people to live, and the animals help people to food and to live in one area. Thank you.
Naumia moyoni napoona wenzangu, mimi natamani nifanye vizuri kama wenzangu.
Nyie form 4 wa nyuma nyinyi. Ofisini. Haya, nyinyi wengine darasani. Nimemaliza.
Mimi ni nani? Mimi ni nani? Kama ni kusoma, ninasoma kwa bidii, lakini nafeli. Why, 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 why? Oh, why, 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 why? Oh. Prosecco, Prosecco, Malaseko, Seko,
Kuna vijana hapa ni watukutu kama nilivyokuambia mwalimu. Na huwa na tabia ya kupiga hadi walimu, tena hadi wanapiga hata nusu kuua kabisa. Hata mitaani ana sifa mbaya. Mwalimu, nakwambia wewe ni mgeni, mimi nakwambia ni mwenyeji. Kwa hiyo nakupa siri zote na hali mazingira yalipo jinsi ya shule jinsi yalivyo. Kwa hiyo kuna kijana mmoja nahisi anaweza akawa kwenye, nafikiri kwenye ile kundi yuko pale. Yuko pale kwenye ile kundi. Ya atakuwa pale.
Mwalimu, mbona kama yule mtoto ninamfahamu? Wakati nimekuja yule mtoto aliniletea vurugu mtaani na nilimpiga.
Nani kati ya wale nani ambao ulimpiga?
Yule aliokaa.
Yule aliyekaa yule?
Ai bana na mchana live.
Mashemeji
Oh, mnamuona yule teacher yule? Yule teacher ndio aligonga kitaani mwalimu. Yule. Ndio yeye bana.
Okay, sawa. Fanya hivi, nimekuelewa. Twende darasani, alafu hilo tutaangalia tutamalizaje.
Nadhani muda wangu mimi humu umeishaisha, ila mbele yetu hapa yupo mwalimu wenu mpya.
Malaseko.
Nachoomba mumpatie amani, upendo na muishi naye kama mlezi wenu, mzazi wenu. Huyu hapa mbele yetu. Nadhani muda wangu umeisha, mimi unaweza kukaendelea nao.
Okay, asante mwalimu.
Ah, sawa.
Student, are you fine? Lynn? Okay. Ni mwalimu wenu mpya, ni mwalimu wa somo la English. Nadhani tutakuwa pamoja. Kwa majina anaitwa Mwalimu Efeso. Ningehitaji umakini. Sawa? Today tutaenda kuzungumzia
Ah, teacher. Vipi teacher?
Vipi? Vipi kama Sogea huko mwanga, sogelea vipi?
Mambo.
Picha.
Huyu teacher ndio mgeni. Ndio bana, leo mtoto
Hii inabidi tufahamu.
Vipi teacher?
Jana, huu ni muda darasani. Huu darasani.
Ili kwanza tufahamiane unaitwa nani?
Wewe teacher unaongea na tumesimama au sio?
Inabidi akae bana.
Eh?
Kaa chini Chini bana.
Shuka.
Unaingia darasani humu.
Hichi.
Huyu ticha akate mani tunaona. Simama. Simama waone. Hebu kata hapo. Hebu kata ticha. Kata wewe. Kata. Kata bana. Kata. Twende ticha, twende. Kata bana wewe nani hapa? Kata, kata ticha, kata. Jamani namuona? Kata zero na mwita mata. Kata zero na mwita tu.
Sogea huko, watishie.
Anko, tutakutana nyumbani.
Wacha nikupangie kitu tena. Wala ule kwa katika tunafahamu.
Nawapata.
Leo amemkatisha kiuno mjomba Muefeso kwa kasi. Oh, amekatisha mauno kama chum chum chum, akakikata, akakikata, akakikata. Unaniangalia?
Nakuona
Unaniangalia vizuri? Akakikata, akakikata, akakikata. Akakata. Yaani alikata basi mathematics vizuri, akapangilia zile zile za juu na chini, zile namba za kwenye hisabati, ndo namaanisha hivyo. Ngoja mimi nikamalizie hesabu. Bye.
Simama. Hivi wewe wenzako wako darasani sasa hivi, alafu wewe unajitembeza tembeza tena kwa taratibu na uelewi kinachofanyika. Unafanya nini hapa na umetoka wapi? Yaani mimi unanipandisha unanishusha. Hii. Mtu hapa. Wewe ofisini. Nifuate ofisini.
Wagada. Sasa ndio sana. Oi,
Hivyo
mbona ongea sana?
Mbona msemi vipi? Mbona unaona kwenye naye kwanza?
Ndio.
Ah, kweli kama naona roho tayari mjengo.
Wewe njoo. Njoo. Wewe njoo.
Wasuje au
njoo. Mimi wewe kuna tuongea nani hapo?
Mimi kwa toka chuo.
Njoo. Kunaongea nani njoo?
Mwalimu ameniita.
Njoo.
Nakuja.
Wai.
Njoo nakimbia bana. Pita hapa chap.
Njoo bana njoo.
Walimu naona mnaendelea na majukumu bana. Sasa utafanyaje ndugu yangu? Ah, ndio hivyo.
Unajua walimu ni wito.
Ni kweli, ni kweli.
Ya, kama ni wito inabidi uwajibike.
Mwalimu, naomba niulize swali. Hivi hii shule mnaendeshaje? Yaani haiwezekani mwanafunzi anaelekezwa alafu anamletea mwalimu jeuri.
Jeuri? Mwalimu mwanafunzi yupi huyo mwalimu?
Sikifahamu, ila ni cheusi kinavaa juba kichwani, kifupi.
Awe, tayari. Nimeshamfahamu. Awe. Kayatimba huyu baba.
Ah, yule kifupi fupi
Hicho.
Yaani leo mchapa na nimekifinya.
Mama, sogea hapa.
Ndio huyu. Ndio huyu.
Ah.
Yaani wewe leo nitakunyoosha. Unajua kunyoosha? Mwalimu. Nataka leo tumpige kolabo ili siku nyingine na wanafunzi wengine wakajifunza.
Ah, wewe mwalimu hapo hapo umeingia pengine.
Yaani nataka leo tumpige kolabo.
Hapo sasa. Hapo ndio pengine. Mwalimu endelea naye.
Mwalimu. Sasa tumpige kolabo nataka tumchape.
Hapana. Sasa hivi ulikuwa na kipindi, unavyoona unamalizia kusahisha hii mitihani. Niingie kwenye kipindi, hivyo tutakutana baadaye.
Sawa. Ili siku nyingine akikaa asirudie. Sawa. Wewe ndio wa kunifanya mimi kuwa mjinga, sio? Eh? Wewe ndio kunifanya kuwa mjinga, sio? Wewe ndio kunifanya kuwa mjinga. Eh? Wewe ndio kunifanya kuwa mjinga. Mimi? Mimi. Unanifanya kuwa mjinga. Unaona babako, sio? Wewe. Toka. Potea, potea, potea. Baba.
Tembea chapu bana, unakuaje?
Uko tora au sio?
Amna, mimi nilikuwa naenda darasani, nilikuwa natoka vichooni, nilikuwa naenda darasani.
Tunaongea na wewe.
Kaa chini bana, kaa chini. Kaa chini.
Mimi nilikuwa naenda darasani.
Pale.
Mimi ndo nilikuwa nimetoka sasa hivi chooni, nilikuwa naenda darasani.
Tulia bana.
Mimi
Simama juu, simama juu.
Mimi sija nani?
Mwalimu mkachi anashinda kwanza.
Mimi nilikuwa naenda darasani hivyo.
Mimi hapa hataki maelezo yako.
Chumba hauna mfuko chini. Nilikuwa darasani.
Vipi?
Mwalimu alikuwa ameniambia nikakusanye madaftari.
Huku chooni
Hamna, mimi nilikuwa natoka potea, nilikuwa naenda darasani.
Potea hapa, potea. Potea. Tembea, tembea.
Yeah.
Mwalimu.
Mwalimu.
Nakuona.
Bana, naona kidogo mambo yanaenda vizuri hapa na wanafunzi wako.
Ila sasa mimi ninaponishangaza ni hawa wanafunzi. Hivi mwanafunzi anawapelekesha shuleni kiasi hicho?
Yaani unajua hii shule ndugu yangu, yule mtoto kwanza cha kwanza kwao ni mshirikina kupita maelekezo. Kwa hata ulivyokuja ni kwa mtaratibu. Marahaba, marahaba. Sasa unamwona huyu mwanafunzi kwa hapa shuleni ni kijana ambaye mimi namfahamu vizuri vizuri. Cha kwanza anaipenda elimu, na kitu cha pili anatamani kuwa mtu fulani kwa baadaye. Lakini sasa je, sapoti anayo? Wale watu wa kumshika hivi mkono ili aweze kufikia malengo yake hawapo. Kwa hiyo unamkuta yani ni mnyonge mnyonge, ndo kama hivyo ulivyomuona kapita hapa, yani ni kinyonge kinyonge tu.
Okay.
Sasa ndio hivyo bwana.
Sasa naomba mwalimu unipe nafasi niingie darasani.
Na Okay.
Alafu nikamwangalie kwa kina, huenda naweza nikapata kitu na nikaangalia jinsi gani ya kuweza kumsaidia. Basi nikutakie.
Sawa, ngoja na mimi nifike darasani kidogo kwanza. Maana naona wale wanapiga piga kelele kweli. Haya bwana.
Sasa kuna shida?
Vipi mdogo wangu, mbona unalia afu hujaenda shule?
Hapana dada, mimi siku ya leo siwezi kuendelea tena na shule.
Kwa nini huwezi kwenda shule mdogo wangu? Mbona unasoma tu vizuri, shida nini tena?
Hapana, ninaokuwa ninapitia huko shuleni ni magumu sana dada, yamenikatisha mimi hata tamaa ya kuendelea kusoma. Basi najitahidi nionekane kama mwanafunzi mtiifu, nisome kwa bidii ili mradi baadaye na mimi nije nionekane mwanafunzi bora, lakini naonekana bora mwanafunzi.
Sawa mdogo wangu, kwa maana hata maandiko yanasema mtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, kama hatatikisika. Kwa hiyo na sisi tukimtumaini Bwana, kila jambo litawezekana.
Mbona dada, mimi hapa ninasali usiku kucha, ninasali dada, ninamwomba Mungu anibariki na mimi siku moja niweze kufanikiwa katika masomo yangu, lakini kwa nini kila siku mimi?
Sawa mdogo wangu, usijali, tutayashinda yote haya majaribu, maana kila jambo lina wakati wake, na leo na kesho.
Mbona ninasoma sana lakini bado ninafeli.
Leo unayapitia haya, lakini kesho utakuwa mtu mkubwa sana.
Oh,
Sawa mdogo wangu.
naumia moyoni napoona wenzangu
Mimi natamani nifanye vizuri kama wenzangu. Mimi ni nani? Mimi ni nani? Kama nikusoma, ninasoma kwa bidii, lakini nafeli. Why?
Mkuu, yani wanafunzi huku wameshindikana na yani unajua ninajitahidi, lakini sasa watu tabia zao sijui hii ndo karibu mara. Sema mkuu, nitajitahidi na raundi hii nitaendana na akili zao. Nitaendana na akili zao kabisa. Okay, sawa. Sahi. Sasa mkuu, mimi nikuombe tutalifanyia kazi, na kama nilivyosema hapo awali, tutaishi kuendana na akili zao. Tajifanya mjinga, mwisho wa siku najua tutafanya vyema. Sawa? Nakuelewa mkuu wangu, nakuelewa. Sawa. Okay, sawa mkuu. Hivyo unataka nini? Yaani unanitaka nini wewe binti? Mpaka tena hapo unanifuata. Yaani licha kukufinya finya mashavu bado unielewi. Nimekutia fimbo, haunielewi. Sasa nachokiona unachokitaka. Ai. Hey. Umepigaje hapo?